Tukisonga mbele ni kwamba wafugaji wamehimizwa kuchanja mifugo wao dhidi ya ugonjwa wa kimeta wakati huu wa mvua ya vuli. Hadija Chepkorir ambaye ni mtaalamu wa tiba za mifugo amesema ugonjwa wa kimeta huenea zaidi wakati wa mvua, huku kaunti 9 zikitajwa kuwa kwenye hatari kubwa ya kukumbwa na ugonjwa huo.
Nchi tano zilizoko kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika ambazo zilikumbwa na maambukizi ya ugonjwa wa kimeta mwaka uliopita. Aidha, kulikuwa na vifo vya watu watatu huku visa 1100 vya ugonjwa wa kimeta vikiripotiwa nchini Kenya mwaka 2023 kutoka visa 200 vilivyoripotiwa mwaka 2022. Na katika juhudi za kudhibiti ugonjwa wa kimeta, serikali ya Kenya imewahimiza wafugaji kuchanja mifugo wao mara mbili kwa mwaka kabla ya mvua ya vuli na wakati wa mvua ya masika ili kuzuia maambukizi ya kimeta.
For the community, we want to communicate that risk so that they avoid some of the practices that they undertake that puts them at risk of getting the disease from the animals and also making us not be able to prevent and contain the disease.
Kaunti 9 humo nchini zimetajwa kuwa kwenye hatari kubwa ya kukumbwa na ugonjwa wa kimeta wakati wa mvua wa vuli, na wafugaji wameshauriwa kuripoti visa vyovyote vya ugonjwa huo kwa maafisa husika na kujiepusha kuchinja na kula nyama ya mifugo wanaougua.
The main issue has been how counties do their vaccination, especially the counties that neighbor those endemic counties. For example, if Murang'a is doing vaccination, we expect Kiambu to be doing the same. We expect Nyeri to be doing the same.
Shirika la Kilimo na Chakula Duniani limetoa shilingi milioni 11 kufadhili kampeni ya kuchunguza na kuripoti visa vya ugonjwa wa kimeta.
For this particular support, which is a technical cooperation program between the Food and Agriculture Organization and the country, we are mainly supporting the anthrax disease surveillance through finalization of the anthrax surveillance guidelines to enhance timely detection and reporting to inform response to anthrax outbreaks.
Wafugaji pia wamehimizwa kuhakikisha wanafuga mifugo bora ili kuzuia hasara wakati wa kuzuka kwa ugonjwa wa kimeta.
It is important that all farmers take, including not just for cattle, even for other livestock, it's important that they take up the livestock insurance.